Tuendelee kutafakari neno la Bwana. Mtazamaji wangu, majina yangu naitwa Nabii Kennedy Asheri. Niko hapa Kawangware Gatina Checkpoint. Ninaombea watu, ninaaminia watu, ninafungua watu, ninaweka toba, navunjia madhabahu, nawatakasa, nawahubiria, nawabatiza, nawafanya kuwa bora mbele zake El Shaddai, kwa sababu kazi yote inayofanyika sio kwa sababu yetu, bali ni kwa sababu ya mapenzi ya El Shaddai. Kwa hivyo nina imani ya kwamba unahisi ukiwa sawa mbele za Bwana. Matamanio yangu makubwa ni kwamba nione unajengeka kiroho. Matamanio yangu makubwa nione unainuliwa katika imani. Kwa hivyo wakati umefika ni kueleza habari ya neno takatifu la Mungu. Habari ya moto ni kwamba tunahakisha kwa sababu watu wa Mungu wapate kujua haki yao. Moto unanena vile sadaka zinanena. Moto unatakasa vile mwanadamu anafaa kutakaswa. Moto unabadilisha maisha ya mtu. Ukiamini moto utaona unapoombewa. Vile unavyoamini moto, unapika chakula unakula. Hivyo ndivyo uamini moto wakati ambapo unaombewa ombi la toba, ombi la toba ama la utakaso ama la kuvunja madhabahu. Kuna zile spirit ambazo zinakuwa kwa mtu, zile spirit ambazo zimekufunga. Ushaiona unasema nina mikosi yenye huwezi shika. Mungekuwa mnashika mikosi, mungekuwa mnatupa mbali laana. Ungekuwa unashika laana, ungekuwa unatupa mbali laana. Uchawi, ungekuwa unashika uchawi, ungekuwa unatupa mbali. Kwa hivyo uchawi ni spirit zinazokuataka pasipo kuziona na macho, lakini tunaziona kwa macho ya rohoni. Na ndio Roho Mungu akaniambia waakishie watoto wangu moto, vile Mungu alimtumia Waisraeli moto wakitoka sehemu ya Misri. Kama wangekuwa na moto wangeteseka sana, lakini Mungu aliwatangulishia moto, akasema moto huu utaenda kuwalamba wote. Kwa hivyo moto uliposhuka kutoka mbinguni ulilamba sadaka zote. Moto utakaposhuka kutoka kwa altar, moto utakusaidia sana. Utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Utaanza kuhisi mabadiliko makubwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya moto. Moto unafanya mizimu zikuachilie. Moto unafanya laana ikuondokee wanadamu. Kwa hivyo moto, nikikuombea moto, moto unakutolea vitu usivyovielewa. Yaani vitu ambavyo ndoto mbaya, moto unakuondolea. Kama shetani ameweka muhuri juu yako kwa ajili ya ndoto mbaya, utaangamia. Ama mtu amekutumia kifo, mtu amekutumia ajali. Kwanza wale watu wanaofanya bodaboda, pikipiki yako kila wakati ni ajali, ni ajali, ni ajali, ina alama ya mauti, inakutafutia kifo. Mara unagongwa, mara unaanguka, mara unagongwa, mara huoni hiyo ni kifo? Pikipiki yako inakutafutia kifo. Unafaa ufanye nini? Uniletee hiyo pikipiki, niakishie moto, nikuondolee vivuli vya mauti. Hizo ndio sasa vitu moto inafanya. Uniletee pikipiki yako, niwakishe moto, niitakase, uendelee na kazi. Pikipiki yako haina kazi, huoni customer. Pikipiki yako ina roho ya umaskini, haijui kuvuta customer. Pikipiki yako ina roho ya umaskini. Niletee pikipiki, niombee ombi la moto, niitakase na mafuta, ikuitie customer. Haujui ya kwamba Vitu mnavyouza vyenyewe ndivyo vyenyewe vinawaitia makastoma. Kama unauza nguo, nguo yako ikiwa safi inaita customer. Lakini hata ikiwa safi bila Mungu bado haitaita customer. Hujui ya kwamba hata uwe na kioski mzuri, kuna cover fulani, kuna kitu fulani inakuja inafunika hiyo kioski yako. Customer akiona, anaweza ona unauza vitu vizuri, lakini anachukia. Unauza manguo vizuri, anachukia. Unauza waru vizuri, anachukia. Yaani mpaka unashangaa mbona wengine wanauza na wewe huwezi uza? Kwa sababu umezingirwa na roho ya umaskini, umelaaniwa, biashara yako imelaaniwa. Unafaa kufanya nini? Unafaa kuombewa ombi la utakaso. Usipoombewa ombi la utakaso hautaweza, kwa sababu utakaso wa moto unakuondolea sehemu ya vitu kama zile. Yaani kwa nyumba ni mikosi, hamuelewani. Kuna mtu ambaye hata anaweza kuwa baba yako aliyekuzaa, lakini umpendi na umtaki wewe katikati yako na baba yako, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa laana au mikosi the same. Unaweza kuwa na ndugu zako hampendani, mnapigana kila wakati, mnaweza uana. Kwa hivyo mzazi wake akiwa mzuri, anafaa wapeleke kwa muombaji awatakase kama ana kipawa cha kuwatakasa, la sivyo mtauana. Mnaweza fanyana jambo sio lizuri, mnaweza uana. Kwa hivyo parents wako ama wazazi wako wanafaa kupeleka kwa pasta akuombee, akutakase, ili aondoe kivuli kati yenu. Unaweza kuwa ukienda nyumbani kwenu hauna amani, ama ukienda nyumbani kwenu ukirudi kazi inaisha, biashara inaisha, unakuta mikosi, unashangaa mbona nikienda nyumbani nikirudi mpaka nipitie mateso. Unakwanga umefunikwa na ile. Biblia inasema ni Psalms, alijivika laana kana kwamba ni vazi lake. So akatembea na laana akidhani ako sawa. Ukienda nyumbani ni kama mtu aliyebadilisha nguo. Umeenda kubadilisha laana pasipokujua. Utakana hiyo laana, ukienda tena nyumbani unabadilisha, unakuja na laana ingine. Kwa hivyo unaishi ukiwa ndani mwa laana, kwa sababu kwenu nyumbani ndio mahali laana inatoka. Unaishi ukiwa na mikosi kwa sababu kwenu nyumbani ndio mahali mikosi inatoka. Kwa hivyo unafaa utafute Prophet Asheri akuombea ombi la moto, yaani nikuhakishie moto, nikutakaze, nikufungue, niondoe laana. Mimi sijui kazi ingine. Kazi yenye najua ni hiyo tu ambayo mimi na Biasheri ninayo kuzungumzia. Kwa hivyo ningeomba kwa jina la Yesu Kristo, ukiwa unaenda nyumbani unapata mikosi, unafaa ufanyiwe ombi la utakaso. Ombi la utakaso ili ya kwamba mikosi ya kwenu nyumbani, madhabahu ya kwenu ambayo yameingia ndani mwako unatembea nayo, yapate kukuondokea. Kuna ingine ya kwamba kuna mambo unachukia, lakini unajikuta kama ulikuwa unachukia wizi, unajikuta kwa wizi. Kama ulikuwa unachukia uvutaji sigara, unajikuta kwa hiyo. So kwa hivyo utaondolewaje? Hiyo ni spirit unaishi nayo, unatembea nayo, inaishi ndani mwako kama sehemu, imechukua sehemu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaishi na spirit inayoitwa tamaa. Spirit inayoitwa tamaa Inasababisha ulaumiwe na Mungu bure. Unapoomba unaamini, baada ya dakika 5 unasema wacha nivute tu kidogo, wacha nivute tu kidogo, alafu nitaacha kesho. Ni kama mtoto aliyeona sukari anasema wacha nilambe kutu kadogo, mama hatajua. Tena anaenda anacheza anacheza, anarudi anasema wacha nilambe tu kadogo saa hii, mamangu hatajua. Tena anaenda mara nyingine anarudi anasema sasa nilambe tu kadogo, hatajua. Akiona masaa inaenda sasa anasema wacha nichukue tu kadogo niende nitalambanga kidogo, mama hatajua. Na the more unazidi kulamba, hujajua ya kwamba sukari inapungua. Kwa hivyo hii inaitwa spirit ya tamaa. Haiondolewi na kusema riswa, haiondolewi na kusema amen. Hiyo spirit ni roho. Hizo maroho zinaondolewa na moto. Unaakishiwa moto na inatoka inaenda. Unajua kuna mapepo mengine yanaogopa moto. Mahali ambapo nyuki ziko ukipeleka moto zinaisha. Mahali ambapo inzi zimejaa ukipeleka moto zinaisha. Nyumba iliyo na moto ndani ukiwaka huwezi ona hata umbu. Maana moto unachoma mabawa, umbu inakufa. Moto unachoma mabawa, nyuki zinakufa. So wakati mimi nakuhakishia moto, tuna nguvu fulani na choma katika hizo maroho zilizokuattack. Kuoleka ndoa ya kwanza, bahati mbaya ukaacha, si dhambi na si laana. Kuoleka ndoa ya pili na uache, laana imeanza kuchukua nafasi, kwa sababu naelekea ndoa ya tatu sasa. Ukiona hizo dalili, enda utakaswe. Ukiona dalili ya kwanza, uichunguze, uombe Mungu akupe mume wa pili. Ukiona wa pili mnaachana, hapana, usitafute watatu, enda utakaswe. Hata uwe aje, enda utakaswe. Hata uwe aje dada, hata uwe mrembo aje, hata watatu mtaachana tu, kwa sababu yule wa kwanza aliona tu urembo wako, wa pili akaona the same urembo, wa tatu tena ameona urembo, lakini kile kinachosababisha muachane, hicho ndicho huwezi ona na macho. Unaweza oleka kwa mwanaume na akulani, au bibi akulani, akwambie mwanamke nenda, lakini mimi niwe wa mwisho, hautaioleka tena. Bibi na aseme, we mwanaume umenitesa, hautaioa tena. Sasa after that haujui wanaenda kumaliza aje, because amekupa hint chenye amesema, haujui mahali anaenda kumalizia. Mfano, mtu akikwambia lazima nitakuua, mtu akikwambia lazima nitakuua na aende, hajakuua, lakini sasa hujui anaenda kupangaje kukuua. So mtu anaweza kuambia nasema hutaioleka, na nyamaza aende, haujui anaenda kumalizaje, na lazima amalize akiwa ndani mwa hii hasira. Hasira ikishaisha hawezi maliza kitu. Na mwenye anaroga mtu ama anaharibu akiwa ndani mwa hasira ndiye anaendanga akienda kuharibu. Unajua Yuda Iskariot baada ya kumsaliti Yesu, alipotoka na hasira alienda akajinyonga. Lakini angeenda alale siku mbili angejinyonga tena. Kwa hivyo mtu aliyekasirikana nawe anafanyanga kitu wakati ako ndani mwa hasira, maana akimaliza hasira hawezi fanya kitu tena.
Mwili wa mtu akiwa na hasira unabadilika, hata damu yake inakuwa ni kali sana. Ukisikia mtu analia mpaka anakasirika, damu yake si damu ya Yesu, inabadilikangi na kuwa damu ya uwaji, damu kali sana. Na hakuna vile mtu anaweza pigana kama damu yake haijabadilisha kuwa damu nyeusi. Ushaiona watu wanaopigana wakitoana damu inakuanga nyeusi? Kwa nini? Hasira. Mtu mwenye amepata ajali damu yake inakuanga damu kawaida, maana hana hasira. Lakini watu wanaopigana wawili, damu lazima ibadilike ndio hasira zipande. Kwa hivyo mwanadamu hubadilika, lakini watu hawajaijua. Ni mimi na biashara najua kiroho peke yake, hakuna mtu ashaigundua. Hata wanasayansi, hata watu gani, wote hawajaijua hiyo jambo, hawajaijua. Lakini Mungu akaninenea damu ya Yesu Kristo wanaibadilisha, kilicho ndani kinabadilisha damu inakuwa nyeusi. Ikishatani kuwa nyeusi, wapendwa, atakuwa ana hasira mbaya sana. Hiyo ndio inasababisha mtu anatoa machozi, inasababisha mtu anatukanana venye anatukanana. Unaona vile vya viongozi wanasimama kwa magari wanatukanana, hawana damu ya Yesu saa hiyo, wana damu ya hasira ya uaji ama kutenda mabaya. Mimi naombea taifa la Kenya. Mungu atendaye mema hutendea watu wake kwa ukarimu na uinua watu wake sana. Nashukuru sana kunaye anayeuliza swali hili kutoka kwa Phyllis. Anauliza, praise God Nabii, kuvunja madhabahu na utakaso inafanywa pamoja au ni ombi mbili tofauti? Ni ombi mbili tofauti. Kuvunja madhabahu na utakaso ni vitu viwili tofauti sana, hata vikaribiani. Utakaso ni kama kunyoa nywele, itamea. Utakaso ni kama kukata mti itamea. Lakini kuvunja madhabahu ni kung'oa mti na kutupa. Kwa hivyo nataka kuelewa ya kwamba mimi na prefer mwanadamu aombewe avunjiwe madhabahu kuliko utakaso, kwa sababu utakaso ni kitu ambacho kinarudia. Mfano, maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu, yeye hukimbia na kutafuta mahali pa kujificha. Inaitwa utakaso. Ndio unaona watu wengi wanaofanyiwa deliverance, hiyo shida haishangi, usidanganywe. That's unakuta mtu mwenye amefanyiwa deliverance, mchungaji amrudishangi kutestify because hiyo shida haijaisha. Alafu mtu mwenye ametolewa mapepo na kugagazwa chini, mchungaji mpaka akitaka kutoa ushuhuda anamuuliza unataka kusema nini? Kwa sababu atasema nilitolewa mapepo, mwili wangu umeumia kuanzia wakati huo, sina amani. So utakuwa unarudisha imani ya watu chini. That's unakuta wachungaji hawataki sana hizo siri. Wanataka utolewe mapepo, watu waseme amen na wakwambie umepona, enda enda. Hata ukirudi hawezi kuombea tena, wanaamini ulipona, kwa sababu hiyo ilikuwa wanafanya, anakufanyia utakaso, walikuwa wanakutakasa, ambapo Yesu mwenyewe alitueleza akasema alikuwa anafanya huduma, lakini akaona huduma yake haiendi vizuri. Ndio sababu aliendea Yohana akamwambia, usiponivunjia madhabahu sioni kama huduma yenye naenda ya utakaso inaenda vizuri. Ndiye akakuja akamvunjia nini? Madhabahu. Alimvunjia madhabahu kwa njia gani? Na imani utanielewa. Alimvunjia madhabahu kwa njia gani? Madhabahu yalivunjwa wakati wa Yohana na maji, maana ilikuwa ni toba. Kwa hivyo hiyo ilikuwa toba ya kuvunjiwa na maji. Unazamishwa ndani mwa maji na unaamini. So ilikuwa wakati ule. So wakati huu Mungu akaweka kiwango kingine. Hata ukizamishwa kwa maji mengi huwezi fanana na wakati wa kina Yohana, maana sisi tunatumia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu Anakuja kama kwanza hata umepatizwa kwa maji mengi, then utafute yule roho. Maana sheria ya kwanza ya rais wa kwanza anayeingia wa pili hawezi ivunja. Unashika ya kwanza na unaendelesha ya pili, unaendelesha mfalme wa tatu. Kwa hivyo kuvunja madhabahu na kufanya kutakaswa ni vitu viwili tofauti. Kuvunja madhabahu ni kung'oa kisiki, mizizi na kuchoma. Lakini kuombewa utakaso ni kama kukata, lakini kesho vitamea. Kwa hivyo kama umetakaswa na pasta wote, ujue baada ya muda hiyo shida itakuja, itarudi tu bado. Ndio unaona watu husema, mgonjwa anaweza sema niliombewa nikakaa miezi 3 magonjwa akarudi. Lazima yarudi tu, kwa sababu haukusoma neno na hukuzingatia neno, na wachungaji wamechoka kuambia ukweli. Sasa wanakuambia toa upone miezi 2, shauri yako huko mbele. Lakini ungetumia mbinu ya kuvunja madhabahu ingekusaidia sana. Na imani umenielewa. So kuvunja madhabahu na kuomba ombi la utakaso ni vitu viwili tofauti. Kutubu haiwezi samahani, kutubu haiwezi kuvunjia madhabahu. Ombi la utakaso haliwezi kuvunja madhabahu. Kuamini haiwezi kuvunjia madhabahu. Madhabahu yanahitaji gharama na kutendewa. That's why Mungu akaniambia, Sheri, utakapotakasa watoto wa Edeni. Unajua watoto wa Edeni wanaamini chenye nasema. Utakapotakasa watoto wa Edeni, nikikuombea ombi la kuvunja madhabahu, kama mtu amekwama kwa vitu zako anaachilia. Kwa maana kukwama kwake kwa vitu zako ni spirit. Tunapokuombea ombi la kuvunja madhabahu, hiyo spirit inaachilia. Number 2, mtu anaweza kwama kwa mali yako, lakini ni spirit yenye ulizaliwa nayo. Spirit yenye ulizaliwa nayo. Kwa hivyo ile spirit yenye ulizaliwa nayo inaweza kufunga hata mali yako ukagawa bure. Kwa hivyo hiyo spirit uliyozaliwa nayo ndio tunaita msingi na ndio tunaita madhabahu. So tunaivunja na moto. Ninapoweka moto tunaikemea. So moto umesaidia mimi, moto umesaidia familia yetu, moto umesaidia marafiki wenye najua, moto umesaidia watu wengi, moto umesaidia my bishop, moto umesaidia pastors wetu wote wamevunja madhabahu, na tunakuwa moto umesaidia members wa Eden, moto umesaidia nyumba zao zina amani, hakunako mauti. Sisi tuna makanisa karibu 38, lakini hatuna chochote kibaya kwa Eden na hatujaona. That's why nasema Musa alipoongoza Waisraeli na fimbo, fimbo ndiyo iliongoza Waisraeli, sio Musa. Mimi moto ndio unakuongoza, si Asheri. Chenye nakufanyia ndio kinakuongoza. Matope yenye Yesu alipaka yule kipofu ndio ilifanya kipofu akaenda kunawa. Kwa hivyo kama angepakwa matope, kipofu angesema yeye ni msafi, au anaenda kunawa nini? Lakini Yesu alimpaka matope ndiye aende kunawa. Matope yalimpeleka tu kupona, lakini si matope ilimponya, ni matope yalimpeleka kwenda kupona. Kwa hivyo ninasema moto ni moto ambao ndani mwa moto kuna neema. Moto haiponyi mtu, lakini ile neema iliyo ndani mwa moto ndio inafanya neema ndio inafanya mwanadamu anapona. Na wakati ambapo naakisha moto unatoa moshi, ni matokeo ya moto. Ukiakisha moto, jiko ikiwaka hainanga moshi, lakini wakati ambapo unaweka mafuta inatoa moshi. Kwa nini? Na ukiweka mafuta kwa mtu aliye mtakatifu, mbona inatoa moto? Ujue kwamba mpaka ikutane mafuta na moto kulingana na Bible. Ya mambo hayo yote sijatenda kwa sababu ya ujuzi, bali ni Biblia ndiyo inaniongoza na mkono wa Bwana ukafunuliwa juu yangu. Na nikiombea na moto ukiwa mgonjwa, mwili wako huwa una change. Nikikuombea na moto ukiwa mgonjwa, mwili wako huwa unabadilika. Ukiwa mgonjwa, mwili una change. Unasikia mwili umeanza kupata nguvu, kwa sababu kuna spirit iliyokuweka kuwa mgonjwa inakuanga imekuondokea. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ombi la moto unaweza weka kama mtu anakusumbua kwa shamba, ama shamba lenu ni shamba kali, Shamba kali linamaanisha nini? Shamba kali huwa linaua watoto wa watu. Yaani unakuta kwenu nyumbani ni kaburi, ni makaburi, ni makaburi. Inaitwa shamba mchanga kali. Mchanga kali unaweza, especially wale ambao wanahama, wanaenda wananunua shamba ambalo hawajui wanajenga. Unakuta labda wangekuwa kwao watoto wao wangeishi, lakini ule shamba ama mchanga unamaliza watoto. Hata mwanaume anaweza nunua shamba, akienda hivi akijenga anakufa anazikwa, maana ilikuwa shamba kali ambayo haitaki wanaume kwa hiyo shamba. Kwa hivyo vitu zingine tunafanya, lakini tunaweza ishi, but kwa sababu ya kutosikiliza nabii na Mungu, basi vinasababisha tuishi vile ambavyo sisi wenyewe tumependa. Kwa hivyo mwanaume unaweza kuwa umeoa, mkaenda kujenga mahali, ukakuta hata mjakaa umezika mume wako kwa sababu ya shamba. Katika dunia hii kuna mchanga unakatika mara mbili. Kuna mchanga kali na kuna mchanga wa baraka na kuna mchanga wa laana, kuna mchanga wa umaskini. Unaweza hamia kwingine ukute shamba lako wezi panda chochote. Ukipanda vinaharibika, ukipanda huwezi pata faida, unaenda hasara ya kupanda. Kuna shamba lingine haliwezi kupa amani. Ukilima mwili wote unakuuma. Ukienda tu kwa shamba kulima, unatoka huko mwili unauma, mgongo unauma, unashindwa ni kwa nini nikienda tu kwa shamba, nikitoka kwa shamba mimi si mtu tena. Ni shamba la magonjwa, linaitwa shamba si la mauti, lakini shamba la ugonjwa. Haya mashamba yamegawanyikana na majina, linaitwa shamba la ugonjwa. Hilo ndio nataka uelewe, shamba la ugonjwa. Then Phyllis bado unauliza, napenda maswali sana, lenye linanishinda na acha. Phyllis anauliza swali. Amen. Bibi na bwana huvunjiwa madhabahu, huvunjiwa pamoja au kila mtu kivyake? Bibi na bwana kama wameoana wanavunjiwa pamoja ama kila mtu anavunjiwa kivyake? Nataka kuambia hivi, kwa ukweli wa Mungu tuseme haki. Madhabahu mazuri yenye unafaa kuvunja, kama ni bibi anaweza vunja bibi na watoto au bwana na watoto. Bibi avunja madhabahu na watoto au bwana avunja madhabahu na bibi. Lakini kama ni madhabahu ya bwana inafaa, kama ni upande wa kina bwana inafaa bwana avunje na watoto na bibi, maana inaitwa familia yake. Na upande wa bibi, unajua bibi amekuja kwa hii familia, bibi anafaa kuvunja madhabahu na watu wa kwao, maana hiyo ni madhabahu ya kwao, na bwana ako na hii madhabahu. Kwa hivyo mahali watoto walipozaliwa, hapo ndipo madhabahu ya pale ndio yanavunjwa kwa upande wa bwana. Bibi hawezi enda kuvunja madhabahu ya kina bwana, hawezi kuvunja, yani kwa upande wa kina bwana, but yeye anaweza vunja kwao. Lakini kama bwana yake ni mgumu, hawezi enda kuvunja madhabahu, na bibi anataka bwana avunjiwe madhabahu. Kila anachoweza fanya, lazima, huwezi enda hivyo, lazima utajaribu uchukue picha ya bwana yako au nguo ya bwana yako iende msimamie, mpaka iwe na kitu cha kumsimamia. Mungu akamwambia Mose, wacha nikusomee maandiko. Nani kama wewe, kama wewe, kama wewe, Mungu wa huruma. Kitabu kitakatifu, Mambo ya Walawi mlango wa 6 mstari wa 8. Bwana akanena na Musa na akamwambia, ni Bwana alinena na Musa. Haya, mwagize Haruni na wanawe. Unasikia? Haruni na wanawe. Hajasema Haruni bibi yake na wanawe. Biblia haijasema Haruni na mke wake na wanawe. Nisikilize vizuri sasa.
Inasema mwagize Harun na wanawe, uambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Sadaka ya kuteketezwa, kuvunja madhabahu. Sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi. Na huo moto wa madhabahu utawaka juu usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani. Lazima nikuvalia kanzu. Ushaiona nikiomba bila kanzu? Si rahisi sana. Avae nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake. Naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketeza sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malango hata mahali safi. Namba 12. Na huo moto ulio madhabahuni, unasikia? Huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila asubuhi na kila siku, naye atapanga sadaka ya kuteketezwa juu yake. Kwa nini naweka mafuta? Kwa nini naweka mafuta? Anasema naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Alafu anasema ukiweka mafuta, namba 13, moto utunzwe uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Kama Haruni aliombewa na moto, na Mungu akamwambia Musa aenda akishie Haruni na wanawe moto kwa madhabahu, na akamwambia uchukue mafuta ukiweka juu usizime. Ukizima, ndio naona hapa inazima, nikizima uko hatarini, hakuna kitu imetendeka. Nikichukua Wakristo wote wanaotoka makanisani niwaambie wapange laini hapa na nihakishie kila mmoja moto, utajua kumbe hukuenda kanisa kufanya kitu. Utaanza kusema hata haikusaidia. Nikichukua mtu mwenye hajaenda kanisani asimame hapa, nihakishe moto uwake moshi. Nichukue mtu mwenye ameenda kanisani akuja hapa, niwakishe moto iwake moshi. Nyinyi wote wawili mbele za Bwana hamjaenda kanisa.